Kamba zako zimelegea. Inaweza kamba kwenye mahusiano yako na Mungu, ikalegea kamba kwenye utumishi. Unapiga kazi lakini matokeo madogo, kamba imelegea. Kamba inaweza ikalegea kwenye maombi, kamba inaweza ikalegea kwenye utumishi, utumishi wako ukalegea, ukalegalega kabisa. Hebu tumwangalie Samson. Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Amezaliwa akiwa ni mnadhiri wa Mungu kwa ajili ya kusudi maalum la kimungu. Alikuwa anapigana na Wafilisti, anawashinda, analeta ushindi kwa Israeli, anasababisha Israeli wanawashinda maadui wao. Kwa nini? Kwa sababu kamba yake na Mungu, ya mahusiano yake na Mungu ilikuwa imekazwa. Lakini tunaangalia kuna wakati Samsoni kamba yake ililegea. Kamba yake ya mahusiano yake na Mungu ilipolegea, tunamuona Samsoni akisaga ngano kwa Wafilisti akiwa ametobolewa macho. Kwa nini mwanzoni alikuwa anaweza kuwashinda Wafilisti na sasa hivi tena hawezi? Kamba zake zililegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu wa leo ni tafakari ya kujiuliza wewe mwenyewe kwamba kamba zako zimelegea au bado zimekazwa. Tunapoenda kuanza mwaka wa 2025, ni muhimu sana tuingie kwenye huu mwaka tukiwa tumezikaza kamba zetu. Kama kamba yako imelegea, jitahidi uweze kuikaza. Kama kamba yako imekatika, jitahidi uweze kuikaza. Tafuta mahali ambapo unaona kamba imelegea. Kama kamba imelegea, utajua tu mwenyewe kwamba lakini mahali hapa kuna kama jambo limepungua, lakini mahali hapa kuna kama kitu kimelegea. Utajua, utaanza kuona matokeo. Hapa kwenye Isaya anasema kamba zilipolegea, mpaka wale maadui waliokuwa wanachechemea na wao walipata kitu cha kuchukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Tuangalie Mfalme Daudi. Daudi akiwa ni kijana mdogo kutoka Bethlehem, anawachunga kondoo wa baba yake. Anasema alikuja simba akampiga akamuua. Akaja dubu akampiga akamuua. Jamani, amina. Kamba yake ilikuwa imekazwa. Anasema akampiga Goliati Mwiti, kamba zake zilikuwa zimekazwa. Tunaona anawapiga Wafilisti, anawapiga watu wa aina mbalimbali. Mahala popote Daudi anapoenda vitani, Israeli wanarudi na ushindi. Kuna wakati Waisraeli walikuwa wamepoteza kabisa matumaini, wanajua wanashindwa, lakini alipotokea Daudi, kwa sababu kamba yake ilikuwa haikulegea, alisaidia ushindi ukapatikana. Lakini Biblia inasema mwanzoni mwa mwaka fulani, kwenye majira fulani, wanapotoka wafalme kwenda vitani, Daudi hakutoka kwenda vitani. Daudi akawa anazunguka zunguka kwenye nyumba yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ukiendelea kusoma unaona kabisa hapo ilikuwa ni mwanzo wa kulegea kwa kamba za mahusiano ya Mungu na Daudi. Kamba zilipolegea, yule Daudi ambaye alikuwa analeta ushindi, ambaye alikuwa analeta heshima katika Israeli, ambaye alikuwa anaweza kumuua simba, Daudi ambaye alikuwa anaweza kumuua dubu, Daudi ambaye alikuwa hajawahi kushindwa, lakini kamba zake zilipolegea, tunamuona Daudi anakimbia, anaondoka Yerusalemu, anauacha mji wa Yerusalemu ambaye Biblia inasema unaitwa ni mji wa Daudi. Anaondoka, anakimbia. Lakini sababu ni nini? Kamba zimefanyaje? Zimelegea. Ningekuuliza swali leo, je, kamba zako zimelegea? Kamba za maombi zimelegea? Kamba za kumtumikia Mungu zimelegea? Kamba za utoaji zimelegea? Kamba za kuhudhuria ibada zimelegea? Zimelegea? Kamba zako zimelegea? Zimelegea? Kwenye kitabu cha Mithali anasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi, haikatiki upesi. Jitahidi kamba yako iwe ni kamba yenye nyuzi tatu.
Ikikatika kamba ya kwanza au ikilegea kamba ya kwanza, kamba zingine mbili zinaendelea kushikilia. Ikikatika na hiyo ya pili, ile moja inaendelea kushikilia. Wakati hizi mbili zimekatika, hii moja inashikilia, unazikaza na hizi zingine mbili ambazo zimelegea. Hakikisha kamba yako inakaa imekazwa. Kwa nini? Kamba yako inapolegea kunakuwa hakuna matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya